Hii ni An-Nisaa TV. Hii ni An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun walau kariha alkafirun wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wetu watazamaji wa An-Nisaa TV, ikiwa leo tunaendelea na jalsa zetu, halaka yetu ambayo unwani kuu ya jalsa yetu hii ni tujifundishe tabia njema. Na leo biidhnillahi taala katika faru ya maudhu, subtopic ya maudhu yetu hii tujifundishe tabia njema, biidhnillahi taala leo tutakwenda kujifundisha na kuelimishana na kukumbushana kuhusiana na mada inayosema huququl ummal, haki za wafanyikazi au haki za watu tunaosubiana nao katika miamala ya kikazi. Hakika dini ya Uislamu ni dini ambayo ndani yake ina ihsan. Hakika dini ya Kiislamu ni dini ambayo ndani yake kuna rahma, vile vile kuna ukarimu na vile vile kuna tabia njema. Kwa hivyo tunaposema tujifundishe tabia njema kulingana na mnasaba wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kulingana na dini yetu ya Kiislamu, tufahamu ya kwamba Uislamu umekuja kutufundisha kila kitu. Hakuna kitu ambacho Uislamu umekiweka nje ya Uislamu wetu. Hakuna kitu ambacho Uislamu haujakizungumzia. Na ndugu mtazamaji, ikiwa tuko pamoja katika silsila ya vipindi vyetu hivi, utaona kuanzia mwanzo mada ya kwanza katika kujifunza tabia njema tumepata mawadhi nyingi tofauti. Tumejifundisha namna ya kumheshimu mzazi, tumejifundisha haki za mzazi, tumejifundisha mtu asiwatukane wazazi wake, asiwakosee heshima wazazi wake. Vile vile katika mada ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita tulijifundisha kafalatul yatim, namna ya kumlea yatima na vile inavyotuamrisha sisi Uislamu wetu namna ya kumlea yatima yule. Kwa hivyo leo ndugu zangu katika imani, tutasimama katika kuelimishana hili swala zima la kuweza kufahamu haki za wafanyikazi na haki za wale ambao sisi wako chini yetu tunawahudumisha na wanatuhudumia. Ni namna gani Uislamu umetufundisha kuhusiana na mambo kama hayo, na kwa nini swala kama hili iwe litakuwa ni lenye kuzungumziwa na Uislamu? Kwa sababu Uislamu unajaribu kulinda haki ya kila mmoja. Uislamu unalinda haki ya tajiri, yani bosi, na Uislamu vile vile unalinda haki ya mfanyikazi ambaye atakuwa ni mwenye kufanya kazi kwa yule bosi wake. Na tukitizama katika mujtama wetu tunapata ya kwamba wafanyikazi wengi wamekosa haki zao, pamoja na kwamba mathalan ala sabili mithali katika nchi yetu ya Kenya utapata kuna sekta maalum ya kuweza kuwasimamia wafanyikazi, sekta ya leba. Lakini pamoja na hayo yote utakuta bado mfanyikazi anakwenda kudhulumika. Si mfanyikazi wa Kiislamu kufanya kazi kwa Muislamu, si mfanyikazi asiyekuwa Muislamu kufanya kazi kwa Muislamu, si mfanyikazi Muislamu kufanya kazi kwa asiyekuwa Muislamu. Al-umum, kwa ujumla tunawakusanya wafanyikazi wote, bila hakika wanaishi katika hali ya kudhulumika. Leo hii tumesikia wafanyikazi wangapi ambao wamedhulumiwa mishahara yao na mabosi wao. Leo hii tumesikia wafanyikazi wangapi ambao wamedhulumiwa katika haki za kijinsia.
Wako baadhi ya wadada, wako baadhi ya wanawake wakienda kutafuta kazi sehemu fulani, hawezi wakapewa kazi ile mpaka bosi wa sehemu ile awe ni mwenye kulala nao, awe ni mwenye kufanya nao maasia, awe ni mwenye kufanya fawahishi na wanawake wale, ndio mtu apate kazi. Sasa utakuta hizi zote ni katika hali ya unyanyasaji, ni katika hali ya udhulumiaji. Na ni wangapi ambao leo wamewahi kuvunjishwa heshima zao zikadorora kwa sababu ya mtu alikuwa anataka kazi, badala ya kuheshimika, badala ya kuheshimiwa na kulindwa, akawa ni mwenye kudhulumika. Leo kuna watu wangapi ambao wamefutwa kazi bila sababu za kimsingi, kwa kudhulumika, ima kwa sababu pengine kazini kwake aliwahi kuharibu kitu kwa bahati mbaya, pengine kazini kwake aliwahi kufanya jambo lolote ambalo jambo lile alilifanya kimakosa. Umetoa nje.
Hii ni An-Nisaa TV. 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 Hii ni An-Nisaa TV.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi asema katika hadithi yake sahih, hadithi ambayo kwa uhakika hadithi hii ina mafunzo makubwa, na ni hadithi ambayo tumezoea kwenye vichwa vyetu, kwenye ndimi zetu, mara kwa mara huwa tunaizungumza hadithi hii. Lakini kwa hakika hadithi hii inahitaji Muislamu awe ni wenye kuzingatia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba man la yarham la yurham. Hadithi hii ni inazungumzia watu wengi kwa ujumla, lakini hasa katika mada yetu ya leo tunamzungumzia mfanyikazi aliyedharaulika na kunyimwa haki yake kama mfanyikazi katika idara yoyote, ikiwa ni katika idara ya ualimu mathalan, ala sabili lmithal, yeye ni mwalimu anafundisha, ni mfanyikazi wa nyumbani, ni mfanyikazi wa hoteli, ni mfanyikazi wa kwenye transport magari, ni mfanyikazi katika kampuni yoyote ile. Alhasil ni kwamba ni mwanadamu na anafanya kazi. Mtume asema man la yarham la yurham, asiyehurumia na yeye hahurumiwi. Yani asiyehurumia wenziwe katika dunia hii, yaumul qiyama hatohurumiwa na Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha yule aliye juu kumhurumia aliye chini. Tukienda katika nyumba, ni baba kuwahurumia wale walio chini yake kama mke wake na watoto wake. Tukienda katika biashara na kazi mbalimbali, ni pale anapokuwa yule bosi anamhurumia au anatakiwa kumhurumia mfanyikazi wake. Hadithi hii inakuwa ina munasaba yunasib. Ikiwa bosi atakuwa hana huruma na mfanyikazi wake, anamfanya mfanyikazi wake ni kama punda, anamfanya mfanyikazi wake hana thamani yoyote, hana huruma na yeye, anamtumisha vile anavyotaka, na pengine anampatia thamani ndogo sana kulingana na ile kazi anayoifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyu hapati rahma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema irhamu man fil ard, wahurumieni katika ardhi, wahurumieni watu katika ardhi, yarhamukum man fis sama, yule aliye mbinguni ambaye ni Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kuwahurumia. Kwa hivyo ukiitizama hadithi hii ya pili ambayo pia vile vile tumeisoma, bado inamuhimiza Muislamu hasa, lakini vile vile inamuhimiza pia asiyekuwa Muislamu au mtu yoyote ambaye yeye amesimama mahali kama mkurugenzi au muongozaji wa mambo, awe ni mwenye kuwa na huruma na wenzi wake. Leo tutawakuta baadhi ya masupervisor wanaosupervise kazi fulani, mathalan tuitizame kazi ya ujenzi mathalan, au kazi ya askari, ni supervisor ambaye ana supervise askari wenzake, au ni supervisor kwenye kiwanda cha uundaji jambo lolote. Utakuta supervisor yule anawaongezea masaa wafanyikazi wake kwa lengo la kukamilisha kazi ya siku ile ikamilike. Hakuna tatizo katika hilo, lakini utakuta huruma kwa wale wafanyikazi wake hakuna, kwa sababu atawarundukia makazi zaidi ya vile inavyohitajika. Kisha isitoshe pesa ambayo atawaekea wafanyikazi wake wale, au pesa ambayo atawalipa wafanyikazi wake wale, inakuwa ni pesa wallahi alazim ambayo haina daraja yoyote au haina thamani yoyote. Hivyo tunatakiwa sisi au mabosi au matajiri wawe watakuwa ni watu wenye kuwa na rahma na wafanyikazi wao. Pale ndani ya nyumba tuwe na huruma na wafanyikazi wetu wa ndani ya nyumba, na wafanyikazi wetu wa kila sekta tuwe na huruma na wao, maana tutakapokuwa na huruma na Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kutuhurumia. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Unais radhiyallahu anhu qala, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, yuhsharu nnasu yauma alqiyamati, watafufuliwa watu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, siku ambayo tunaifahamu kama yaumun nadama, siku ambayo watu watakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa wengi wana majuto kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia hii. Na Allah tabaraka wa taala tulinde sisi tusiingie katika wale ambao watakuwa wakiuma vidole vyao kwa kujutia, yauma yaaddu dhalimu ala yadayhi. Katika riwaya imekuja hadithi akasema, au qala, au Mtume alisema al-ibadu, badala ya kutumia neno annasu kwenye riwaya ya mwanzo tuliyoitaja, Mtume alitumia neno al-ibadu, yani yuhsharu al-ibadu yauma al-qiyama. Katika riwaya yuhsharu nnasu yauma al-qiyama, watafufuliwa watu siku ya Kiyama au watafufuliwa waja. Manake ibadu ni jamu ya abdun, kama ilivyokuja kwenye Qur'an, wa ibadu rrahman, vitu kama hivyo. Asema Mtume, watakuja watu siku ya Kiyama uratan, watafufuliwa wako uchi wa mnyama, ma indahum athiyab, hawana nguo aina yoyote. Watu hawa ghurla, yani wanaume wao watakuwa wamefufuliwa, wanakusanywa siku ya Kiyama, wako kwenye hali ya uzunga, yani uume wa mwanamume utakuwa bado haujakatwa kama alivyotahiriwa, kama alivyozaliwa na wazazi wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, buhma, watu hawa watafufuliwa siku ya Kiyama, ma indahum shay, hawana kitu chochote. Qal Abdullah ibn Unais akasema, qulna, tukasema, yani kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama buhma, nini maana neno buhma? Qala, Mtume akasema, laisa ma'ahum shay, watu hao watafufuliwa siku ya Kiyama hawana chochote, hawana kitu chochote ambacho watakuwa nacho siku ya Kiyama. Thumma yunadihim bisautin, kisha Allah tabaraka wa taala atawanadi watu hao kwa sauti, yasmauhu man bauda, sauti hiyo ataisikia yule aliye mbali, kama yasmauhu man qaruba, atasikia sawa na yule atakayesikia aliye karibu. Yani Allah atawanadi wale watakaokuwa mbali watasikia kana kwamba walikuwa karibu, wale wa karibu wanasikia na wale wa mbali wanasikia. Sauti hii itakuwa ikisema ana almaliku, Allah akijikwasi, kwa sababu siku ya Kiyama hakuna mtawala isipokuwa ni Allah.
Hakuna mfalme isipokuwa ni Allah. Imekuja kwenye Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza walimwengu wote, limanil mulku lyaum, utawala leo ni wa nani? Na hakuna atakayejibu isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah atajijibu, atasema ana dayan, mimi ndiye mwenye kulipa. Leo ndiyo siku ambayo nitawalipa, kila mmoja atalipwa lile alilokuwa akilifanya. Wala yambaghi li ahadin, na wala hakuna yoyote, min ahli nnari, miongoni mwa watu wa motoni, an yadkhula nnara, kuingia motoni, walahu inda ahdi min ahli ljanna hatta akusahu minhu, wala hakuna yoyote katika watu wa peponi kuingia peponi mpaka mimi niyasimulie hayo, nimpatie hadhi hiyo ya kuingia katika moto. Hadithi ikazungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo ni mahalu shahid katika hadithi hii ni pale Mtume aliposema neno buhma. Neno hili masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba nini buhma? Mtume akawaambia leisa ma'ahum shay'un, yani hawa watu watakuja siku ya Kiyama hawana kitu chochote. Katika kufasiri hii hadithi, sahabi Jalili anasema qulna, tulisema kaifa, yani vile namna ya kuwa hatuna kitu. Akasema innama nati Allah azza wa jalla uratan ghurla buhma, qala bilhasanati wasayiat, yani katika wema wetu katika wema itakuwa hatuna kitu chochote, na katika mizani ya kufanya sayiati ndio itakuwa inakuwa iko juu. Hii ni kuonesha ya kwamba lau kama mwanadamu katika dunia hii atakuwa yeye hawezi kuhifadhi na kuwalinda na kuwahurumia na kuwajali wafanyikazi wake, siku ya Kiyama atakuja hana chochote katika hasanati. Na kuongezea hadithi hii, ndugu zangu katika iman, nataka tuwe pamoja sana, manake mada hii wengi katika watu huwa wapendi kuzifuatiliza mada kama hizi zinazowahusu watu kudhulumika katika dunia hii, hasa wafanyikazi. Miongoni mwa mambo ambayo tajiri anatakiwa kujilinda nayo na kujihifadhi nayo, baada ya kwamba tumezungumza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazozungumza kuhusiana na kuhurumia mabosi wawahurumie wafanyikazi wao, maana kutokuwahurumia kuna uwezekano bosi huyo akaja siku ya Kiyama ma indahum shay, hana kitu chochote katika hasanati. Kutokuwa na rahma katika moyo inaweza ikaja ikawa ni sababu, kutokuwahurumia wafanyikazi wako inaweza ikawa ni sababu ya kwamba mtu huyo atakuja siku ya Kiyama ma indahu shay. Na miongoni mwa mambo muhimu, tajiri hatakiwi, na si tajiri tu bali ni mtu yeyote, hatakiwi kusimama katika kudhulumu. Yani mtu asimdhulumu mfanyikazi wake. Wako baadhi ya watu leo aweza kumfanyisha mtu kazi akamfanyisha kazi, lakini ikawa mwisho wa kazi ile ni kupata malipo yake yule mtu, mtu asipewe malipo yake. Bosi yule akamtafutia sababu ile ya mdhulumu, akamwambia pengine wewe nilikwambia ujenge hapa paka hapa, lakini wewe hukufika hapa, simiti umefanya hivi, hapo umeharibu. Akatia ila au akatia ilal, kasoro, kiasi cha kwamba ilikuwa alipo 1000 pengine ama 1500, akamkata yule katika njia ya kudhulumu. Hata leo tunaona kwenye makampuni mingi watu wana tabia ya kuwakata wafanyikazi wao mishahara. Pengine mtu ameatendi kazini vizuri, lakini kwa sababu ya ila moja au kasoro moja, ambao kasoro ile si sababu ya kumfanya yule mtu akatwe mshahara, lakini akakatwa mshahara ambao ile mshahara wenyewe ni kidogo, na hicho kilichokatwa pengine alikuwa azibie mahali, na yeye akakatwa kile katika hali ya kudhulumiwa. Wallahi laadhimu, tukizunguka kwenye mashirika utawakuta hakuna katika 100% wafanyikazi wanaokuwa na furaha ni 50%, Lakini 90% bil hakika wafanyikazi wengi hulaumu vile wanavyopelekwa na wabosi wao na namna wanavyodhulumiwa na wanavyonyanyaswa. Kwa hivyo mabosi wasiwadhulumu wafanyikazi wao. Usimdhulumu katika kazi, usimdhulumu katika mapenzi. Mathalan, kuna watu wadhulumu wafanyikazi wao katika hali ya kutaka kuwafanya nao kimapenzi. Wengine wanaodhulumu katika fedha zao hawawalipi au wanawachelewesha bila sababu za msingi, na mfanyikazi yule maskini ya Mungu haelezi kinagaubaga kwa nini umecheleweshwa pesa zako. Mtu anachoka, lakini hawi na furaha katika kufaidi ile kazi anayoifanya kwa mikono yake. Imekuja hadithi kutoka kwa Abi Huraira raza Allah zimfikie yeye, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema. Hadithi hii awaambia maswahaba na kutuambia sisi yale mambo ambayo tunaona ni madogo, lakini yanakuwa mazito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume anawaambia masahaba, ataduruna mal muflisu, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Ni nani ambaye hana kitu eh? Pengine mkiwekewa watu wawili wachague kati ya tajiri na asokuwa na kitu, pengine utasema huyu ambaye hana nguo na kadha kadha ndio alofilisika. Sasa Mtume ana mustalaha wake kuwaeleza masahaba ni nani aliyefilisika. Qalu, masahaba ridwanullahi taala wakasema kumwambia Mtume, almuflisu fina, mtu aliyefilisika kwetu sisi kulingana na mtizamo yetu, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule mtu asiyekuwa na hela, ni yule mtu asiyekuwa na pesa, hana vyombo vya kumtosheleza, hana vitu, hana gari, hana kadha kadha, huyo ndio mtu ni muflis kwetu, ma indahu shay. Faqal, Mtume akasema, innal muflisa. Mtume ameanza na harfu taukid, harfu ya kutilia mkazo. Manake nyinyi mshaleta definition zenu, taarifu zenu za kumwelewa aliyefilisika ni nani, lakini mimi naeleza aliyefilisika ni huyu. Hakika aliyefilisika min ummati, katika umma wangu, yati yauma alqiyama, ni yule mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama, bisalatin, alhamdulillah, lisali, wa siyamin, amefunga, wa zakatin, ametoa zaka, wa yati qad shatama hadha, na amekuja amemtukana huyo. Kama leo sura tunavyoiona, matajiri wengi alhamdulillah wanaswali, wanatoa zaka, wanaenda hija, wanafanya aina ainati za ibada, lakini anapokuwa pale kazini kwake, namna anavyompeleka yule mfanyakazi wake, wallahi laadhimu, anamtukana kiasi cha kwamba matusi hayo hajawahi kuyasikiepo yule mfanyikazi, lakini anavumilia tu, nitafanya nini, nina mke na watoto, lazima nifanye kazi ili nipeleke majukumu yangu pale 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 nyumbani. Nakumbuka wakati mmoja niliwahi kwenda kwenye kampuni fulani, nikamsikia bosi anamtukana mfanyikazi wake, anamwambia we mbwa, we nguruwe, tena fasahatan, sarahatan, wazi wazi, we nguruwe, we mwanaharamu, yani maneno, yani wallahi ladhim, lau atatokezea kwa bahati mbaya mtoto wa mfanyikazi yule aweza kumwambia baba yangu, hebu acha kazi hii, katafute kazi nyingine. Lakini ule mfanyikazi, baba mtu yule, anavumilia kwa sababu anajua pale nyumbani nina mke na watoto, kuna nyumba, kuna vyakula, kuna magonjwa, kuna kusoma, kuna na yote lazima nifanye ndiyo niweze kujikimu katika hali yangu ya kimaisha. Lakini tajiri yule atachukulia hiyo ndiyo mfumo wake, ndiyo advantage ya kumaliza hasira zake pangine za nyumbani, amtukane. Kwa hivyo hii ni katika dhulma. Mtu aweza kuwa ameswali, amefunga, lakini sasa yeye na wafanyikazi wake anawatukana matusi machafu makali. Yati wakad shatama hadha, amemtukana huyu, wakadhafa hadha, amemfedhehi huyu. Kisha waakala mala hadha, amekula mali yake, amekula mali ya huyu. Yani wewe bosi unakula mali ya mnyonge, unakula mali ya mnyonge, ha? Unakula mali ya mfanyikazi wako, unamdhulumu mfanyikazi wako, unamkata pesa mfanyikazi wako, ha?
Wewe unalikuta tu jambo la rahisi, lakini unakula haki ambayo wewe haikufai wewe kula. Unakula mali ambayo wewe si haki yako wewe kula. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu. Kuna watu wanamwaga damu za wafanyikazi wao. Wadharaba hadha, kuna wengine wanawapiga kabisa mpaka wafanyikazi wao. Na hii tunawanasihi mpaka wale ndugu zetu ambao nchi za jirani watu wakienda wakifanya kazi huko huwashika wafanyikazi na kuwatesa na kuwadhulumu, watambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yanam, Allah azza wa jalla halali, Allah subhanahu wa ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hashikwi na kusinzia, hashikwi na kulala. Leo Allah azza wa jalla amekupatia siha na nguvu na mali na utajiri, utumie katika hali ambayo ni nzuri na ya kupendeza, kwa sababu kuna na kesho siku ya Kiyama, kuna kusimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa namna hii fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yule ambaye umemdhulumu wewe utachukuliwa yale mema yako uliyoyafanya, yachukuliwe abandikwe nayo yule. Haya mema yako yakishakwisha, wakati unatakiwa kumlipa yule uliyemdhulumu katika njia hizi tulizozitaja, kutukana, kumfedhehi, kumsingizia, manake kula mali yake, kumwaga damu yake na kumpiga, mema yako yamehamishwa, amepelekwa yule, na bado hujakimu katika kumtimizia deni lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, basi yatachukuliwa yale makosa yake yeye aliyoyafanya, ubandikiwe wewe tajiri ambaye ulikuwa ukiwadhulumu wafanyikazi wako, na hakuna lengine ambalo litakupata isipokuwa thumma turiha finnar, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni mwenye kurushwa katika moto, waliyadhu bidhalika. Allah atulinde katika hilo. Kwa hivyo katika jambo la pili ambalo tumelitaja kwa siku ya leo, baada ya tajiri kuwa na huruma na mfanyikazi wake, tajiri simama kidete, usidhulumu hata kama ni shilingi moja. Na wale wafanyikazi nao pia ni vile vile hawatakiwi kumdhulumu bosi wao, manake kuna baadhi ya wafanyikazi wakiona mateso ya mabosi wao, na wao wakipata fursa, wakipata tu mpwenye kidogo tu, aweza kuchukua kitu cha dukani pale au cha kwenye kazini pale, akasema madamu yatudhulumu pesa zetu, atuchelewesha pesa zetu, na mimi nauza. Usirudishe ubaya kwa ubaya. Kwa hivyo matajiri ambao ni wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu, nyote mwaraghibishwa muache kuwadhulumu wafanyikazi wenu, hasa matajiri wa Kiislamu ambao imeshuka Qur'ani kwa ajili yenu, yameshuka yamekuja maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yenu. Kwa hivyo katika usawa wa Muislamu ni kumfata Mtume na kufata aya za Allah tabaraka wa taala. Wako baadhi ya matajiri Allah azza wa jalla amewapatia fursa, wana wafanyikazi wawili, watatu, wanne hadi 100. Jibidisheni sana kwa mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatieni, mujaribu sana kuwalipa wafanyikazi wenu kwa wakati. Although labda ikiwa kuna dharura, kuna dhurufu, pia lazima mueleze wale wafanyikazi wenu, kwa sababu sio watumwa wale. Manake twasema, kuna msemo wasema wa Kiswahili ya kwamba hakusimama kuwa tajiri isipokuwa kwa maskini wao. Na hayo yamekuja kwenye nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba matajiri, yani wenye nguvu, wanaruzukiwa kupitia wale madhaifu wao. Kwa hivyo wasicheleweshwe wale wafanyikazi mishahara yao, kwa sababu kuna kitu huingia katika roho zao ambao huenda zikaleta madhara kwa nafsi zao, na vile vile hukutulia kisirani katika kazi yako. Matajiri wengi hufurahika na huona raha wanapowaona wafanyikazi wao wamekuja, mara anakopa leo, mara kesho lakini ahiba fillah, hii ni moja katika kisirani. Unatakiwa kumlipa mfanyikazi wako pale tu kazi inapokwisha. Kwa mfano ni kazi ya mwezi hadi mwezi, mwezi utakapopinduka tayari hakikisha unamlipa yule mfanyikazi wako. Ikiwa kuna dharura, mueleze safari hii pesa itachelewa kwa sababu hii na hii na hii na hii.
Usije ukawa wewe kama tajiri unakula vizuri, unalala vizuri, unakunywa vizuri, uko kwenye hali nzuri, lakini sasa mfanyikazi wako pangine hata fea ya kuja kazini hana, na imefika mwisho wa mwezi, wewe umetulia tu, fea ya kuja kazini hana, wacha fea, pengine hata akija kazini hata pesa ya kununulia lunch pia hana. Wewe unakula vizuri, kazi yako inafanywa, basi hata uoni haya kwamba huyu bado yuko kwenye kazi yako, anafanya kazi yako. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambayo maneno haya ni maneno tuloyazoea sana, na ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi imepokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hadithi imepokewa na Abdullah ibn Umar radha Allah zimfikie, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Abdullah ibn Umar ni katika masahaba na babake ni sahaba na ni katika wale watu waliokuwa wakijitahidi kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'tul ajira ajrahu, mpeni mwajiriwa ujira wake, mpeni mwajiriwa ujira wake. Mfanyikazi wako mpatie ujira wake pale kazi inapokwisha. Usimzungushe zungushe, usimsononeshe, usimtie masikitiko, usimtie wasiwasi wa roho yake, usimtie babaiko mpaka iwe atakuwa na kulani. Atul ajira ajrahu, wapeni waajiriwa ujira wake, mpatieni mwajiriwa ujira wake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla an yajifa araquhu, kabla halijakauka jasho lake, kabla jasho lake yani halijakauka, simcheleweshe, madamu hela iko basi mpatieni ule ujira wake. Leo tukiangalia katika sekta nyingi sana, sekta nyingi sana, sijui katika miji tofauti, kaunti tofauti, lakini tukitizama katika kaunti yetu hii ya Mombasa na country yetu hii ya Kenya, tunakuta hili limekuwa ni donda sugu, limekuwa ni donda ambalo limekosa tiba kabisa. Waajiri kuwachelewesha mishahara waajiriwa wao. Mpaka nchi yetu ya Kenya imekuwa na tabia hiyo. Wewe waweza kukuta watu mara sitwaona kwenye matelevisheni, baada ya muda fulani mara sikia madaktari wamefanya mgomo hospitali, watu wanafariki. Hawa watu wa kaunti sijui wana kadhaa wamegoma, hawaingii vibaruani, miezi mitatu minne mitano watu hawajalipwa mishahara, na kazi inafanywa, sio kwamba kazi haifanywi. Sasa ugonjwa umekuwa ni donda sugu katika nchi ya Kenya, katika sekta za elimu, za madaktari, sekta mbalimbali. Sasa ugonjwa huo umehama mpaka umeingia katika private sectors. Hizi kampuni za watu binafsi zimekuwa zina madhara hayo, zina magonjwa hayo pia, watu kucheleweshwa mishahara. Mtu anacheleweshwa mshahara mpaka basi, tangu yuenda akikopa na matumaini mpaka mwisho matumaini yamempotea kule kwenye kukopa. Maanake anamwambia mwenye duka kesho bana zaingia au kesho kuta. Mara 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 siku tano zimekwisha. Kwa hivyo Uislamu wetu umetufundisha namna nzuri sana, namna nzuri sana ya kuweza kuishi na wafanyikazi. Hizi nukta tatu muhimu tuzichukue. Jambo la kwanza, watu wahurumie wafanyikazi wao. Ikiwa ni pale ndani ya nyumba, tuweni na huruma na wafanyikazi, ni binadamu kama binadamu wengine. Tusiwaite tu mashaghalona, ni binadamu kama binadamu wengine. Wanastahili kuishi kama wanavyoishi wengine, wanastahili kuwa na maisha mazuri kama maisha ya watu wengine, wanastahili pia wao kuhurumiwa, sio punda. Rahma. Mtume wetu ni mtume wa rahma, ni mtume aliyetumilizwa kwa lengo la rahma. Yeye ni rahma.
Bahati mbaya mfanyikazi yule ndani ya nyumba amebwaga sinia, sahani imepasuka, kikombe. Usiyachukulie. Mtume ameyakataza hayo ya kumkata mtu mshahara wake kwa sababu ya kikombe. Jambo la pili, tusiwadhulumu. Hata mfanyikazi wako akiondoka kabla mwisho wa mwezi, basi mwekee amana yake, usimdhulumu mfanyikazi wako. Jambo la tatu, tusiwacheleweshe wafanyikazi wetu mishahara yao, ujira wao. Kile kile kidogo ambacho uliagana na yeye utampatia, basi unapomalizika mwezi au ikiwa ni ya siku, siku itakapofika jioni, au ikiwa ni ya wiki, au ikiwa ni baada ya wiki mbili, hakikisha unampatia mtu haki yake. Ndugu zangu katika iman, nafikiri kwa leo insha Allahu taala tutasimamia hapa na tutakuja kuendeleza au kueleza mada nyingine katika wiki inayofuatia. Allah tujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Ikiwa mtu atakuwa na taaliki yoyote, insha Allahu taala taweza kutuwekea taaliki hiyo au maoni hayo au maswali hayo katika peji yetu hiyo insha Allahu taala. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni An-Nisaa.